Mtazamaji wa Bongo5 TV, nipo katika uwanja wa Escape One unaopatikana Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Lati Laty. Tuko hapa kwa ajili ya kutazama filamu mpya ya Bantu inayozinduliwa usiku huu wa leo, lakini niko na mmoja ya mrembo kutokea kiwanda cha filamu nchini, anafahamika kama Getru, lakini wengi tumeanza kumuona kwenye Mama Kubwa, mmoja wapo ni mimi, nikaanza kumuona kwamba yeye na kaka yake kidogo tafaruku tafaruku, shoga yake akatoka na baba yake, mambo yakawa shagala bagala. Mambo, you looking good by the way.
Poa, vipi? Thank you.
You smelling good.
Oh, really? Asante.
Hebu niambie Getru, watu wengi wameanza kukuona kwenye Mama Kubwa, lakini siri ya Getru ilianzia wapi?
Siri ya Getru ilianzia kwenye movie ya JB mmoja inaitwa Nakwenda kwa Mwanangu.
Yeah.
Yeah, ndio hapo nilipopata nafasi ya kufanya sini moja, then ikawa tiketi yangu ya kuendelea.
Wasichana kama wewe warembo, mtu anajiona yes, as you can see Getru anapopendeza. Wanaamini kwamba mafanikio ya kuweza kupata scene kwenye movie lazima uwe na miili fulani na muonekano fulani. Vipi wewe kwa upande wako?
Kwanza si kweli kwa sababu nilivyo, kama unanifahamu kwenye Mama Kubwa nilikuwa bonge sana na saizi unavyoniona niko tofauti.
Pungua.
Exactly. Kwa hiyo unapohitaji kuwa internationally actress unatakiwa umaintain mwili wako. Hautakiwi kuwa na mwili tu eti kwamba una shape una nini, kwa sababu inabidi uwe na mwili ambao ukiitwa scene yoyote ile unacheza. So sio kwamba eti ukiwa na mwili mzuri ndo una portray kwenye character yoyote, hapana, si kweli.
Moja ya kitu ambacho leo siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 12 ni siku ya ukimwi duniani. Ukiwa kama mwigizaji wa filamu lakini pia ukiwa kama msichana mrembo, unaizungumziaje siku hii?
Well, ni siku nzuri kwa sababu mimi mwenyewe leo imebidi nende nikaiadhimishe kwa kupima.
Umepima?
Exactly kabisa. Lazima nipime, ni utaratibu wangu. Kwa mimi nimeiadhimisha kwa kwenda kupima na pia na washauri ambao pia hawajajua bado afya zao waende wakapime, kwa sababu unapopima ukishaifahamu afya yako unaishi kwa amani, raha, mustarehe. Fursa zikija unajua kabisa mimi afya yangu iko salama, mipango yako unayopanga unajifahamu wewe ni nani. Kwa hiyo nawashauri wakapime kama leo hawajaenda, maana leo tumeshaadhimisha tayari. Yeah.
Okay, Getru, nataka nifahamu baada tumeona sasa hivi ukiigiza movie nyingi, lakini je, vipi kwa upande wako kwenda international zaidi?
Well, ni vitu ambavyo viko chini ya red carpet kwa sababu juzi tu nimetoka nje, nilienda kufanya kazi South Africa. Kwa hiyo ikiwa tayari tutaweza kulizungumzia.
Tutakuona tena.
Exactly, yeah.
Asante Mungu.
Asante.
Asante Getru.
Asante.
Oye, kama ulikuwa hujui bwana Getru, tutaanza kumuona zile pande za SA. Alikwenda kushoot movie yake nyingine mpya, lakini alienda kushoot katika movie mpya nyingine kutokea nchini humo. Huenda pia tukamwona naye anafuata nyayo za Idris Sultan kutokea Hollywood.